Habari yenu wa Kenya. Jina langu ni Joseph na tumeanzisha kikundi cha kusaidia hawa watoto, ni street children ambao wako huku mitaani, hawana chakula, hawana manguo, so tumeona ni vyema tuwasaidie. Tungeomba sana mtusaidie mahali mnaweza, manguo, chakula, blanketi, chochote mnacho, tuweze kuwasaidia waishi maisha mazuri. Kuna wengine waliacha shule na wangependa kurudi shule. So kama wangepata wafadhili, wanaweza wasaidia, tunaweza furahi sana. Ukitaka kusaidia, unaweza tumia namba iko hapo chini, ni 0718 444 99. Tutashukuru sana kwa ushirikiano wenu na mnaweza tufollow kwa YouTube, Instagram na kuna TikTok, Facebook pia. Tumeingia tu na Josses Charity Foundation. Tunashukuru sana, asanteni. Sasa unaitwa nani?
Oh. Hmm?
Unaitwa nani?
Kaba.
Kaba. Kaba. Uko na brother ama sister ama watu wa kwenu huku? Uko na wao?
Eh.
Eh?
Mm.
Wanaishi wapi?
Soe. Soe.
Soweto. Iko Kayole?
Mm.
Oh, na unajua mahali wanaishi? Ukitoka hapo unaweza enda huko? Ama unaweza tupeleka huko? Haupajui, si ndio? Ama
Najua.
oh, unapajua, unaweza tupeleka, si ndio?
Kuenda.
Eh? Hutaki kuenda? Kwa nini? Hebu tuambie. Tunataka tukusaidie, usione aibu. Sawa? Hebu tuambie. Ilikuwaje ndio ukakuja huku?
Mm?
Ulifanyiwa nini ndio ukakuja huku? Kuna kitu ulifanyiwa? Hakuna, si ndio?
Mm.
Na nikuulize, ukiwa huku mnapatanga chakula aje? Mnakulanga nini?
Sinaombaga huko hivi.
Oh, mnaombanga watu?
Mm.
Na wanawapeanga ama wanaongeleshanga vibaya?
Wengine wanatupeanga.
Na wengine?
Atupeange.
Oh, na sasa masaa ya kulala huwa mnalala wapi?
Huko tu base ya huko juu.
Oh, kuna mahali mnalalanga? Na kujifunika mnajifunikanga nini?
Ah?
Huwa mnajifunika nini mkilala?
Wengine wanalalanga kwa gunia.
Oh, kwa gunia. Oh, wa. Na sasa nikuulize, unaweza taka kwenda shule? Hebu niambie tu, fungua roho tu niambie. Unaweza taka? Kwa nini? Eh? Hutaki kabisa. Na sasa ukiwa mgonjwa, mnaendanga hospitali wapi?
Mm?
Mkiwa wagonjwa, mnaendanga hospitali wapi? Kuna mahali mnaendanga?
Mm.
Wapi?
Wale hivyo juu chini.
Ati wapi?
Huko chini.
Kuna hospitali?
Eh.
Na mnalipishangwa pesa? Ama wanawasaidia tu? Eh? Hiyo hujui, si ndio? Sawa sawa. So hebu ongea ukiangalia kamera hapa. Hebu wakumbushe kwanza jina yako. Unaitwa nani?
Kaba.
Kaba. Na kwenu ni wapi ushago? Unaweza kumbuka? Oh, haukumbuki. Na mamu yako anaitwa nani? Mamu.
Hmm?
Mamu anaitwa nani?
An.
Unamjua? Mamu, mama yako.
An.
Anaitwa Ann. Jina ingine? Kuna jina ingine unakumbuka? Na baba? Haukumbuki? Na uko na brother ama sister? Wanaitwa nani? Hebu angalia huku. Usione aibu. Ukiangalia huku akikuona vizuri ndio watakusaidia, si ndio? Haya, jina ingine ya jina ya sister ama brother yako?
Karo.
Karo. Ako Soweto. Na mwingine?
Hmm?
Mwingine?
Sistangu mwingine.
Ama brother mwingine?
Nje. Nje.
Jen.
Nje.
J. Na ungetaka wakutembelee? Eh? Ama tujipange siku moja, tujipange tuende na wewe tukawasalimie na turudi tena, si ndio?
Mm.
Sawa sawa sawa, tutakuja. Ungependa kuambia Wakenya wakusaidia aje? Niambie, kuna Wakenya wanakutazama, unataka wakusaidia aje? Nini ungetaka wakupatie?
Sijui.
Haujui? Sawa sawa, tutajua vile tutakusaidia. Hiyo ndio jina ya base.
Sawa sawa. Kabda.
Sawa sawa, jina ingine yako sasa?
Samuel.
Samuel. Unaitwa Samuel nani?
Kamau.
Kamaru.
Kamau.
Kamau.
Eh.
Oh, sawa sawa. So nyumbani ni wapi? Ushago sasa.
Nakuru.
Nakuru. Uko na brother, sister ama family members huku Nairobi?
Brothers wawili wadogo.
Wadogo, age kama miaka ngapi?
Mmoja saya ako 4, mwingine ako 3.
Eh? Okay. Na wanakuanga wapi? Wako huku tu kwa streets ama wako wapi hao?
Wako home.
Na ungependa kukaa na wao ama kuliendaje ndio ukajipata huku?
Home hapa Kware.
Okay.
Lakini mapolisi wanatusumbuanga.
Mapolisi wanawasumbua kwa nini?
Yaani unajua mahali tunakaa kuna wizi.
Eh. Oh. Kwa hivyo wanafikiria ni nyinyi mnaiba? Okay. Na sasa pande ya chakula mnakulanga nini mkiwa huku kwa street? Sababu hamfanyi kazi, si ndio? Na mnakulanga nini wala mnakunywa nini, vitu kama hizo. Mna survive aje?
Kusurvive.
Eh.
Yaani kama mabeste wangu naenda napatana na wao.
Eh. Eh.
Hawezi niangusha.
Okay.
Wananipatia chakula.
Okay.
Saa zingine kama manguo haziwatoshi wananipea.
Okay.
Sio manguo, saa zingine zenye manguo yaani haziwatoshi wanatusupport pia.
Eh. Okay.
Pia ni mabeste zetu.
Okay, hiyo ni mzuri. Na sasa wakati mko wagonjwa for example, mnaendanga hospitali ama mnasaidika aje mkiwa wagonjwa?
Tunaendanga Mission Care.
Okay.
Tukienda Mission Care tunasaidiwa, tunapelekwa Mama Lucy Social Worker.
Eh. Oh, Oh, hawalipishi.
Tunatibiwa free.
Hiyo iko sawa. Na mambo ya shule?
Mambo ya shule.
Eh.
Ningetamani pia mi kurudi shule.
Eh. Ushaienda shule? Mpaka class?
Mi.
Ulifika class?
Sikumaliza 8.
Oh, hukumaliza 8. So ulifika
Nilienda kufanya KCPE nikatoroka shule.
Kwa nini? Kwa nini ulitoroka shule?
Nilikuwa naogopa kufanya mtihani.
Oh, lakini saa hizi ukipata mtu akufadhili unaweza rudi shule na umalize, si ndio?
Eh.
Sawa sawa. So ukimaliza shule unatamaningi kuwa nini?
Mi.
Ndoto yako eh. Kuwa mtu mkubwa, ungependa kufanya nini?
Lawyer.
Ukuwe lawyer. Hiyo ni mzuri sana. Uko sawa, uko sawa. Sasa unataka kuambia Wakenya wakufanyie nini? Wakusaidia aje ama mwenye anakusikiza ama mwenye anakuangalia? Ungependa kumwambia aje?
Ningependa kuambia mnisaidie, mnisupport nitoke kwa street, nirudi shule na niweze kusaidia familia yangu.
Okay. Okay.
Asante.
Na ungependa pia kuvisit familia yako ama huwa mnaonananga na familia yako?
Eh.
Okay. Hiyo ni vyema. So tutakutafuta siku ingine tuende tukaone familia yako, si ndio?
Eh.
Umesema wako Kware na wapi, Nakuru?
Eh.
Ama oh,
Wazazi wako Kware.
Okay.
Ushago sasa ndo Nakuru.
Okay, sawa sawa. Tutapanga siku, tutawatembelea, tukuje tuwaone. Leo tumekuja kwanza tuwaone, tujuane na nyinyi, tuwasalimie, tukule pamoja, si ndio?
Yeah.
Umejisikiaje kutuona?
Nimefurahia.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Poa.
Haya.
Asante.
Ingine?
Nzuri.
Sasa we tunakuita nani?
Huku.
Eh?
Hapa.
We jina yako unaitwa nani?
Ya ukweli.
Ya ukweli na hiyo ingine sasa ya huku.
Ya huko mimi naitwa Otis.
Otis.
Lakini ya ukweli ni G Aaron Adiko.
Eh. Aro?
Aaron Christian Adiko.
Okay, vizuri sana. Sasa uko na familia huku? Wanaishi wapi?
Jenga.
Jenga. Huwa unaenda kuwasalimia? Kwa nini?
Nisijui hata.
Hivyo tu. Ungependa kwenda kuwasalimia?
Eh.
So unataka tuende tukawasalimie lini na wewe? Tuende leo? Acha leo hatutaenda. Leo tutakuja kwanza tuonane na nyinyi, tufurahie na nyinyi, then tupange siku ingine tuende tukawaone. Sio iko sawa?
Eh.
Utatupeleka, si ndio? Sawa sawa. Sasa we nikuulize, ungependa kurudi shule?
Eh.
Ushaenda shule?
Ukafika class 3.
3.
Shule gani ulikuwa unasomea wapi?
Mimi
Hebu angalia hawa. Usiogope hii kamera.
nilikuwa shule nilikuwa nasomea kwanza inaitwa Yef.
Ya wapi? Area gani?
Hapo tu Ruben, iko huko mbele Ruben kwa station.
Okay. Na kuliendaje ukatoka huko?
Shule zilikujanga zikafungwa.
Oh.
Sasa mimi ni marafiki zangu hata ndio walinifunzanga kukuja huku.
Okay.
Sasa asubuhi tulikuwa tunaenda tunaomba tunarudi jioni.
Oh. Okay.
Sasa siku moja nikajistukia nimekuja na nikalala huku.
So unaweza rudi kabisa uende shule ukisaidiwa, si ndio? Okay, sawa sawa. Tutapanga siku tuende tuone wazazi. Uko na sister ama brother? Tutaenda tuwaone na tujue vile tunaweza kusaidia, si ndio? Hebu ongea na Mkenya mwenye anakuangalia, mwambie anaweza kusaidia aje. Ongea ukiangalia hapa.
Mimi nataka tu kusoma na maisha yangu ikuwe mzuri, nisikuje kuvuta gum tena.
Sawa.
Nikuje nisaidie hao kaa watabaki hapa.
Okay. Sawa sawa, lakini furaha yako ni mtoke wote muende muishi maisha mazuri, si ndio? Sawa sawa, tutawasaidia. Haya. Majina yako unaitwa?
Kanyari.
Ka?
Kanyari.
Kanyari. Hiyo ndio jina yako ya ukweli ama ni ya huku mtaa?
Hiyo ni hapa base.
Na ile jina yako kamili?
Victor.
Victor. Victor, nyumbani ni wapi? Ushago.
Mi sijui.
Haujui. Na unajua wazazi wako ama familia, mtu wa familia?
Eh, nawajua.
Wanaishi wapi?
Soweto.
Soweto Kayole.
Patanisho.
Patanisho, hiyo iko area gani?
Side ya Soweto.
Okay. Na kuliendaje ukajipata huku?
Huku. Mama alikuwa ananipatia makazi mingi.
Okay.
Kuosha vyombo. Hiyo ni kazi ya msichana.
Okay. So ukaona na kunyanyasa, si ndio? Pole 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 kwa hayo. So ungependa kurudi kukaa na familia yako ama
Ai, mi siwezi ishi na mamangu.
kuliendaje? Na tukiongea na yeye vizuri, aishi na wewe kama mtoto na akubali. Huwezi kubali?
Mi labda unitafutie nyumba niishi.
Oho, na mnafanyanga kazi yoyote huku? Kazi kama gani?
Kuokota machupa.
Okay. So hiyo ndio inawalisha vitu kama hizo, si ndio? Na unaendanga kuona familia yako? Huendaki kabisa. Na unajua mahali wako?
Mi najua.
Oh, na uko na madada ama brother? Ndugu.
Niko nao.
Na utamaningi kabisa kwenda kuwasalimia ama kuwaona tu?
Naendanga nikijisikia.
Ukijisikia ndio utaenda. Na tukiamua tuende na wewe siku moja, itakuwa sawa, utatupeleka? Sawa sawa, so tutapanga tuende tukawaone, tuwasalimie na tuone vile tunaweza ongea, si ndio? Sababu ni vizuri, unaona kama uko na mama ama uko na baba ama uko na ndugu ama dada, ni vizuri sana kuenda kuwaona hata kama mko kwa uhusiano mwema. Unajua kuna watu hawana hao wazazi lakini wanawatamani sana, si ndio? So ni vizuri unaenda unawasalimia, then hivyo tu na maisha inasonga, si ndio? Sawa, tutapanga siku tuende tuwaone. Na ungependa kuambia wananchi nini wa Kenya wakusaidia aje? Hebu angalia huku.
Mi naeza penda atupeleke hadi kama ni course kwa sawa.
Wewe unapenda course gani?
Driving.
Driving. Sawa sawa, tutaona vile tunaweza wasaidia, tutajaribu. Sawa. Kuna kitu kingine ungependa kutuambia? Umefurahi vile mmetuona ama?
Tumefurahi.
Sawa sawa. Na watu huku nje wanaishi na nyinyi aje? Kuna watu wanaongelesha vibaya ama? Hebu tuambie.
Hiyo ni lazima.
Okay. Na nyinyi mnasikianga aje ama mshazoea? Ni vizuri sana, si ndio?
Tushazoea. Unaachanga tu anapiga mdomo akimaliza ataenda.
Ni vizuri sana. Sawa sawa. Haya, kuja bro. Unaitwa nani?
Kevin Mtuku.
Kevin Mtuku. Nyumbani ni wapi Kevin?
Jenga.
Jenga. Na ushago. Unajua ushago? Ni pande gani ushago?
Kitui.
Kitui. Na uko na familia huku? Wanaishi wapi familia yako?
Na babangu peke yake.
Baba yako peke yake na mama?
Mama ako ushago.
Oh, so unaendanga kuona baba?
Hapana.
Kwa nini?
Si babangu hulewa. Sasa hanibaiyangi chakula, halipangi school fees. Sasa mimi nikatoroka.
Okay.
Ulikuwa unasomea wapi?
Bright Star.
Bright Star. Iko wapi?
Siko huko Jenga.
Okay. Na ungependa kurudi shule ukipata mtu anaweza kusaidia urudi shule?
Eh.
Ulikuwa class?
Niliachianga 3.
Class 3. Sawa sawa. Na sasa ukiwa huku nje unakulanga nini?
Huku.
Eh.
Si huku tu nikichemba plastic naenda kupima na kula.
Okay.
Eh.
So ukiwa huku unaona iko afadhali kuliko ukiishi na dad. Si ndio?
Eh.
Ama na huwezi penda kabisa tuongee na dad abadilike uanze kuishi na yeye, ama hutaki tuende tutafute mum?
Eh.
Huwezi penda kwenda kuishi na mum?
Napenda.
Na mama anajua uko huku? Anajua uko hauishi na dad?
Hapana.
Ajui, hakujangi kuwatembelea?
Hakujangi.
Na tukiamua tupeleke ushago kuona mum, unaweza tupeleka? Unajua njia?
Eh.
Kwenu ni Kitui, area inaitwaje?
Kitui Mbitini.
Mbitini. Sawa sawa, tutapanga siku ututembeze tuende huko tuwaone, tuongee na mum, si ndio? Pia tutaenda tuongee na dad, tuone mambo inaweza kuwaje, si ndio? Dad anafanya kazi gani?
Ah.
Daddy anafanya kazi gani? Ongea tu, achana na yeye, tuambie tu. Usitufiche, unajua tunataka utuambie ukweli ndio tujue tunaweza kusaidia aje, si ndio? Hebu tuambie, daddy anafanya kazi gani?
Nilisahau.
Eh?
Nilisahau.
Oh, ulisahau? Sawa sawa, haina shida. Ungependa kuambia Wakenya wakusaidia aje?
Rudi shule.
Eh, wakulipie fees, si ndio?
Mm. Eh.
Hakuna kitu ingine?
Hakuna kitu ingine.
Sawa sawa, tumeshukuru sana. Leo tumekuja tupatane na nyinyi, tukule pamoja, then tupange siku ingine tujue vile tutasaidiana na nyinyi, si ndio? Sawa sawa, mmefurahia kutuona?
Eh.
Sawa sawa, vizuri sana.